Najua kuna watu wanaomba. Haleluya, watumishi wa Mungu. Furaha yetu ni kuona tunafika mbinguni. Nia yetu kubwa ni kuona tunafika pale ambapo Mungu alikusudia tuweze kufika. Katika mambo yote kwenye maisha yetu. Maisha yetu sisi bila Mungu hakuna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza naomba nimshukuru mchungaji kwa ajili ya kazi kubwa ya kuniombea. Naendelea vizuri na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa maombi yenu watumishi wa Mungu. Kwa kuwa tulikuwa pamoja, najua mlikuwa mnaniombea pia. Hakika namuona Mungu pia kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu wakati fulani unaweza kuhisi kama ni vitu vya kawaida. Lakini wako watu ambao hawajavipata vitu hivyo ambavyo wewe uko navyo. Hata huo uzima tu ambao leo umeamka nao, ukiamka nao huwezi kujua uzito wake uko kiasi gani. Lakini utakapotembea hospitali yoyote ukamkuta mtu ambaye hata kusogeza soda hawezi, na anaiona hata hiyo soda ambayo wewe unaipenda anaiona ni kama sumu, utarudi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha yangu mimi kama Paulo ni kuona kanisa hili linafika mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na mchungaji siku za karibuni, wakati nimekuja kumuona, najua niliondokaga na naziri yangu hapa. Nikawa nimeenda huko, na nilipokuwa nakuja sasa nikasema, baba, nimeona nije nikusalimie, lakini nilete naziri yangu pia siku za nyuma kule. Akawa ananiambia jinsi ambavyo pia litatanuliwa hili kanisa. Kanisa hili sio dogo kama unavyoliona. Hicho ndio naomba ukikatae kabisa, hata moyo wako hiki kitu ukatae kabisa. Hili kanisa ni kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Sio dogo kama tunavyolitazama kwa mtazamo wa kibinadamu. Sikiliza, mtafute Mungu. Mtafute Mungu ili uone nini maana ya kanisa na nini linatakiwa kufika wapi, na uangalie lilivyo na vile vinavyoonekana kama linafanana navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naangalia sherehe ya ndugu yangu nzuri siku zilizopita. Hongera sana. Hongera sana. Nimesikia sumu zinatoka. Piga makofi katika jina la Yesu. Oh, hapa hamna mzao wote. Lazima ijulikane kwamba Yesu yupo. Na baba yetu amejipanga kuona kila mtu anatoboa vizuri. Si mmesikia hiyo kauli? Anasema msemo wa Kiswahili una misamiati mingi. Demu mzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Mwanamke mzuri ambaye Bwana atakupa. Mwanaume mzuri ambaye Bwana atakupa. Hapatikani huko tunakotembea, anapatikana kwa Bwana. Sio tu kuja kusali tu, kwa Bwana. Tunaposema kwa Bwana, sio kuja kusali na kurudi. Hiyo ni zaidi ya kusali. Piga makofi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi. Hiyo ni zaidi ya kusali. Sio kuja kusali na kurudi, hapana. Bado hutampata yule aliye sahihi. Lazima pia upige magoti, mwambie Baba, nina mzigo sasa, nataka nipate mtu. Nina mzigo sasa, nataka niondoke kwenye umasikini. Hiyo ni zaidi ya kusali. Hiyo lazima mtafute Mungu katika roho na kweli. Wapendwa, vitu vizuri havipatikani kwa kuokota. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ukiona kuna mtu anasema nataka kugawia tu wewe utajiri, mwambie jigawie wewe kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo utajiri haugawiwi tu. Utajiri unapatikana kwa magoti. Kwanza kiroho kiwe sawa. Ukishakaa sawa na Mungu, hata ukifanikiwa hauna maluelue kama vile ugonjwa wa degedege. Unaelewa kwamba hapa nimeshafanikiwa kiroho, hata ukipata milioni 10 haikusumbui. Yaani hela haikutumikishi wewe. Wewe ndio unaitumikisha pesa. Pesa ya kwako inakuendekeshaje wakati wewe ndio umeitafuta? Yaani wewe itolee jasho afu yenyewe igeuke kuwa driver. Wewe ndio drive uliyeshika hiyo usukani ya hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuipangia kwamba sasa hii pesa kaa pembeni, naenda kumwabudu Mungu kwanza. Nikirudi nitapata tena. Pesa inapatikana. Sio kwa kuahirisha ibada ndio pesa inapatikana. Hiyo kitu haipo hiyo. Shetani analeta vitu ambavyo vitawaharibu watu kwenye ulimwengu wa roho wasikae sawa. Moja ya vitu ambavyo shetani anapambana navyo ni wewe usimjue yeye kuwa ni shetani. Ndio maana analeta sababu za msingi kibinadamu ambazo kwa Mungu hazina maana yoyote. Mtu mmoja akasema, naomba turudi twende tukamzike baba yangu. Akasema hao Wafu watazikana wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hakuna sababu yote ya msingi ya kuahirisha kitu chochote cha Mungu. Kama unataka kufanikiwa katika eneo lolote, kama umejipanga kufanikiwa, iwe kiroho, iwe kihuduma, iwe kifedha, kifamilia, chochote kile, lazima kwanza Mungu, alafu vitu vingine vinafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwanza nikutie moyo, kufika hapa ibadani, hayo ni mafanikio ya kwanza. Kwa sababu Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia kwanza. Ukisikia utakuwa sawa. Na ukishakuwa sawa, lazima hata kiroho pia utafanikiwa. Kiroho ukifanikiwa, kimwili hata ukifanikiwa, pesa itakuwa chini yako, haitakuwa juu yako. Hakuna pesa ya bure. Pesa yoyote unayoiona imetafutwa kwa jasho. Mtu yoyote anayekutangazia wewe kukufanikisha kwa namna yoyote, shetani kama amekuletea njia yoyote akikudanganya, mwambie hapana, sidanganyiki. Saizi Bwana amenipa madhabahu na mimi nitasimama pale, nitalicha jina la Bwana. Baada ya Bwana kumcha Bwana, Biblia inasema ataamuru baraka zikufuate. Sikiliza hii vizuri, ataamuru zije nyuma yako, sio uzitafute za mbele na uzitafute hizo. Mbele hakuna baraka, ila nyuma kuna baraka ambazo zimeamuliwa na Mungu. Unataka zipi? Zile unazoambiwa njoo chukua bure, au unataka zile ambazo utatolea jasho na kumwambia mchungaji nimeshafika ibadani kwa wakati? Siku za ibada unafika kwa wakati, siku za maombi unafika kwa wakati, kwa sababu saa 1:30 hiyo ni sawa na sehemu ya 10 tu ya fedha yako, kwamba una milioni na Mungu anahitaji laki yako moja tu, 900,000 zote tumia unavyotaka wewe. Sikiliza, Mungu anahitaji kidogo kwenye maisha yetu, hahitaji kingi. Sijui kama mnanielewa. Nilipewa dakika 4. Sikiliza mtumishi wa Bwana, nataka nikwambie ninavyohitimisha. Kama kuna kitu umefanikiwa, basi ni kumpata huyu Yesu. Kama kuna kitu ni kumpigia magoti huyu Yesu. Kuna watu wamepigia magoti mavibwengu, mapepo, saizi wanalia tu. Mara ya kwanza hela zilikuwa nzuri kuliko unaofikiri, lakini kwa wakati huu wanalia na wanazijutia mateso wanayopata. Tafuta hiyo hela yako ya bagia, inafaa kabisa kukutoa mahali ulipo. Wewe amini tu Mungu. Mungu anabariki katika kidogo. Akamuuliza Elisha yule mwanamke, akamwambia una kitu gani? Akasema nina mafuta kidogo. Yaani Mungu anaitaka kidogo ulicho nacho. Yule nabii alipokuwa anamuuliza mwanamke, alikuwa anataka ajue ana kitu gani. Nataka ufahamu kitu kimoja. Mungu anahitaji kitu kidogo chako ulicho nacho. Kidogo. Hivyo viatu unauza, hizo sambusa unauza, hayo maandazi unauza. Usifikiri kuna utajiri wa kuamka tu umeshakuwa tajiri. Hata kufa utakufa hivyo hivyo. Lakini ukiwa na pesa ambayo unasema leo nitakula kwa wakati unaotaka, maana haupangiwi. Hata kula haupangiwi, kuvaa haupangiwi chochote. Kwanza utabaki ukiwa na amani sana. Sababu chanzo cha wewe kumcha Mungu ni kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, watumishi wa Mungu, mimi naitwa Paulo. Na yule pale ndio mke wangu, utatupungia mkono.
Mama Precious huyo.
Huyo ndio mke wangu. Amen. Na huyo ndio mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kubariki baba. Asante.
Umesemapo hujahubiri. Umesemapo ujumbe umefika. Kwa hiyo Jehova Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.